Mambo vipi my beautiful people, hope wote mko poa kabisa. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakupa update mbalimbali ambazo zimeweza kutake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So leo niko na story kadhaa mezani kwetu ambazo nataka nipige na wewe hapo mtazamaji wa Kajenjere. Kama bado huja subscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. E bwana, moja kati ya stories ambazo zimeweza kutake headline ndani ya hii wiki hapa ama ndani ya hizi siku kadhaa ni kulingana na wasanii wetu wa Tanzania ambao wameweza kuingia kwenye Grammy consideration. Tuna wasanii kama watano hivi ambao nyimbo zao zimepata nafasi kwenye Grammy consideration. Mmoja ya wasanii hao ni Diamond Platnumz kwenye ile ngoma yake ya Low ambayo ameweza kuifanya na msanii Ciara kutoka nchini Marekani, pamoja na Abigail Chams ngoma yake aliyoifanya na Harmonize Me Too imeweza kuingia kwenye Grammy consideration, pamoja na Fid Q na AY. Sasa siku ya leo bana, nataka nipige story na wewe kuhusiana na ngoma za Harmonize ambazo zimeweza kuingia kwenye Grammy consideration. Kati ya wasanii wa Tanzania ambao wameongoza kwa ngoma zao nyingi kuingia kwenye Grammy consideration ni Harmonize. Ana ngoma takriban 4 hivi ambazo zimeweza kupata nafasi ya kuingia kwenye Grammy consideration. So moja ya hizo ngoma kuna Furaha, nyingine hii hapa ni Finally ambayo alishirikiana na Miri Benari, kuna Simoni ambayo alishirikishwa na AY, Me Too ambayo aliifanya na Abigail Chams. Kama tunakumbuka vizuri bana, mwanzoni mwa huu mwaka Harmonize alisema kwamba focus yake anaiweka kwenye Grammy, and we see, yani kwa ngoma ambazo zimeweza kuingia kwenye Grammy tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo Harmonize amepania. So tunatarajia vitu vingi either kwenye hizo nyimbo ambazo Harmonize ameweza kuziweka Grammy zinaweza zikapita and Tanzania tukaibuka kidedea. Who knows? Meneja wake Harmonize George Beke alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa member of Academy 2025. So atakuwa ni moja kati ya watu ambao watapata nafasi ya kuchagua nyimbo za wasanii ambazo zitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha Grammy 2026. So tukutane mwezi wa 11 tarehe 7 tuone ngoma ambazo zitakuwa zimepata nafasi ya kuchaguliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha Grammy. Je, msanii wetu atakuwa amefua dafu, nyimbo zake zitakuwa zimeingia zote au? Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki wa Harmonize wameonyesha kufurahishwa na kitendo cha Harmonize.